Naam, na basi kabla tujamaliza matangazo yetu ya leo, Sunday Shomari anatuletea habari za michezo kwa ufupi.
Na katika michezo hii leo tunaanza na masumbwi ambapo bondia mstaafu na bingwa mara 4 katika uzani wa juu WBA, WBC na IBF Evander Holyfield anasema Vitor Belfort, mpiganaji wa ngumi na karate maarufu kama MMA, atakuwa matatizoni pale watakapokutana siku ya Jumamosi, hii ikiwa ni miaka 10 tangu mwanamasumbwi huyo kuingia ulingoni. Evander amejitokeza kuchukua nafasi ya Oscar de la Hoya ambaye alijitoa kutoka kwenye pambano hilo kutokana na kulazwa hospitali akipambana na COVID-19. Pambano hilo sasa litafanyika katika jimbo la Florida badala ya Los Angeles, California, kwa sababu ya sheria za California haziruhusu bondia wa miaka 58 kuingia ulingoni. Holyfield amekuwa akijaribu kupambana tena na Mike Tyson, lakini bado hilo halijawezekana. Tungoje kuona mambo. Na katika tenis, mchezaji Novak Djokovic sasa ana michezo miwili tu mbele yake ambayo akishinda ataweza kuvunja rekodi ya ushindi wa mara 21 kwa tenis upande wa wanaume. Jana aliweza kumshinda Matteo Berrettini kwa seti 5-7, 6-2, 6-2 na 6-3 na kufanikiwa kupata tiketi ya kuingia kwenye hatua ya nusu fainali ya mashindano ya US Open. Atakutana na Alexander Zverev kesho Ijumaa katika pambano linalotabiriwa kuwa kali na la kuvutia. Na kwingineko, mwanasoka bora wa dunia wa zamani Pele amesema anaendelea vizuri baada ya kufanya upasuaji kuondoa uvimbe ndani ya utumbo. Katika ujumbe wake aliotoa jana kwenye mitandao ya kijamii, Pele amesema yuko vizuri na kuhakikishia wapenzi wa soka kuwa anaendelea vyema. Hospitali inayotibiwa jana Jumatano ilisema pia kuwa anaendelea vyema, lakini haikusema kama bado yupo kwenye idara ya dharura ama alitolewa. Wananchi wa Brazil wamekuwa na wasiwasi kuhusu afya ya nguli huyo wa soka ambaye ni mwanasoka pekee duniani kuwahi kushinda kombe la dunia mara tatu mwaka 1958, 62 na 70. Ni hayo tu kutoka meza ya michezo.